Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kunihamishia Dar es Salaam. Sifa kubwa nilionayo huwa ni kusimamia ukweli. Kwa hiyo leo hii nitawasikiliza nyinyi, leo hii nitawasikiliza wataalamu. Kama nyie mmekosea, nitawaambia hapo mmekosea. Na sasa tuangalie njia za kutatua. Nimshukuru sana mchungaji Bishop Dr. Gwajima, na wala simshukuru kwa sababu yuko hapa. Mwaka 2015 aliamua kugombea ubunge, kwamba aliamua kugombea ubunge, na nilikuwa nasikiliza sana watu wanasema inakuwaje askofu anagombea ubunge? Hatujawahi kumuona mchungaji na askofu akiwa mwanasiasa. Lakini chanzo kikubwa cha Askofu Gwajima kugombea ubunge ilikuwa baada ya kuona kuna ombwe kubwa la viongozi wa serikali, baadhi yetu kukosa uadilifu na kukanyaga haki za raia ambao hawana uwezo wa kujimudu. Ndio maana maaskofu wakaingia front kuweza kugombea huo ubunge. Leo hii askofu ameamua kusimama na wananchi kutetea yale ambayo anaona kwa msingi kabisa ni muhimu wananchi akatetewa. Mimi hili askofu nakushukuru sana. Lakini vile vile mkuu wa wilaya alipokuwa akinielezea kwamba twende kule Mbopo kuna matatizo, mimi nimekuwa ni mkazi wa kata ya Wazo kwa muda mrefu, naifahamu Mbopo in out, kabla haijawa hivi na baada ya kuwa hivi. Lakini wakati nakuja hapa nimepita kwenye eneo mojawapo ambalo wananchi wanachimba kokoto, lakini juu yake maeneo yana hati za watu. Na penyewe nimemwagiza mkuu wa wilaya kwamba lazima tukae na hao wanaochimba, tusikilizane vizuri, alafu tushauriane njia za kutatua. Lakini mbaya zaidi pia nimeambiwa kwamba kuna baadhi ya siku zingine huwa wanashika mawe wanarushia hata polisi. Lakini kawaambia polisi, jinyamazieni, msiwajibu. Kama italazimika kujirudishia, basi mtapokea oda yangu mimi, baada ya mimi kuwa nimekwisha zungumza na vijana ambao wanafanya kazi kwenye eneo hilo. Sasa kama ambavyo mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo hili amesema kwamba ni muhimu nikawasikiliza, nilichoambiwa mimi ni kwamba eneo la hapa Mbopo, baadhi ya eneo linamilikiwa kwa hati na watu wa DDC tangu mwaka 1984, na baada ya kuonekana labda ni poli, baadhi yetu tukaingia kwenye eneo hilo, kila mmoja akiwa anajua ameingiaje kwenye eneo hilo, kwa kuuziwa, kwa kuvamia au kwa kupata hati. Lakini wenzetu wa ardhi hawa wanafahamu kwamba kutoa hati juu ya hati bila hati kuifuta ni makosa makubwa sana. Sasa leo pia kuna mwanasheria hapa wa Kinondoni ambaye na yeye nitataka anieleze mbele ya umma huu kutoa hati juu ya hati kuna maanisha nini kisheria. Lakini jambo la pili, tuna baadhi ya watu maeneo mengi, na hao watu pia ni baadhi ya wenye viti wa serikali za mitaa, wamehusika kwa kiasi kikubwa kudanganya pia wananchi. Na ndio maana kwenye baadhi ya maeneo nimesema kwamba mtu wa migogoro anayeanzisha pia migogoro mikubwa katika mji wetu, wenye viti wa serikali za mitaa pia huwezi kuwakwepa. Na kwa mantiki hiyo, katika kulichunguza na kuliangalia hili, hawatakwepa pia kuchunguzwa.
Whether waliokuwepo leo au waliokuwepo jana. Lakini jambo la tatu, ukimzaa mtoto wako ukamtelekeza akaja akalelewa na baba mwingine, haimaanishi huyo mtoto baba yake ni huyo anayemlea. Baba yake atabaki kuwa wewe uliyemtelekeza. Maana yake kama DDC walikuwa na eneo hapa ambalo linasemekana lilitelekezwa na wanahati, haikumaanisha kwamba wewe uende ukavamie eneo, kwa sababu nani aliyekwambia kuwa eneo hilo limetelekezwa? Na kwa mantiki hiyo, lazima leo tufikie majawabu mazuri. Na katika kufikia majawabu mazuri wananchi, cha kwanza lazima hapa tuweke ukweli, alafu kupitia ukweli tushauriane. Kwenye eneo lako wewe ambalo hilo eneo leo unalo umelinunua, kama nilivyosema, wapo watu ambao walipotosha tu sheria. Hapa pia nimeambiwa kwamba Manispaa Kinondoni ina heka 50 ambazo imefanya kama kituo cha kilimo kwenye eneo pia la DDC hilo hilo. Sasa wao walilipata wapi? Na mimi kama mkuu wa mkoa leo natamka rasmi, kabla sijashughulikia matatizo yote ya wananchi, Manispaa Kinondoni rudisheni eneo kwa DDC. Kabla sijazungumzia mambo ya wananchi, Manispaa ya Kinondoni kufikia kesho saa 6, eneo lile ambalo ni la eka 50 rudisheni kwanza kwa DDC. Kwa nini nasema haya wananchi? Wewe mwananchi, wakati fulani unaingia kwenye migogoro kwa sababu wataalamu hawafanyi kazi yao. Tunaweka watu ambao wanakuwa ni matapeli na watu ambao wanapima tena ardhi na kukuingiza wewe kwenye matatizo. Na nitakapogundua wale wenye hati karibu 100, hiyo pesa ya watu 100 italipwa na halmashauri ya Kinondoni. Au kama sio halmashauri ya Kinondoni, italipa mamlaka iliyopima. Italipa mamlaka iliyopima. Na kama kuna watu ambao walihusika, na nataka niwathibitishie, mtu wa TAKUKURU huko wapi? Watu wa TAKUKURU ndio ambatana nao. Nitakukabidhi kazi kwa ajili ya kuanza kushughulika na manispaa ya Kinondoni. Kushughulikia kitu gani? Ni ujinga ambao hauiniingia akilini. Mahali pana hati, mahali pana vifaa vya kujua kwamba hapa pana hati au hapana, alafu na wewe unafyatua hati.